Tazama nakwambia kwamba kupitia kwa vitu vilivyo vidogo na rahisi, vitu vikubwa hutendeka, na njia ndogo mara nyingi hufadhaisha wenye hekima. Na mstari wa 7, na Bwana Mungu hutumia njia zake ili kutimiza kusudi lake kuu na la milele. Na kwa njia ndogo sana Bwana huwafadhaisha wale werevu na kutimiza wokovu wa roho nyingi. Kwa hiyo hapa ninapenda hii sana. Na ni kama ile methali ya Kiswahili ambapo tunasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa njia ndogo ndogo na kwa vitendo vidogo vidogo, baada ya muda vitu vikubwa vitaweza kutendeka. Kwa hiyo ndo hivyo, nimependa kushiriki hiyo tu na pia kuweza kutambulisha kitabu cha Mormoni kwa watu ambao hawajawahi kukisikia. Ni kitabu kizuri sana ambacho nakisoma pamoja na Biblia na kimenisaidia sana kupata kumfahamu Yesu Kristo na injili yake, na nakisoma kila siku, kinanipatia msaada wa kujijenga kiroho.